Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haya bwana mtazamaji wa Mwananchi Digital, yule njiwa ambaye unamuonaga goli likifungwa tu anarushwa mwenyewe ndio huyu hapa mzee wa njiwa. Nataka tuzungumze naye masuala mawili matatu kuhusiana na njiwa yule, ushindi wao ambao wameupata na mambo kadha wa kadha. Mambo vipi?
Shwari shwari, vipi?
Safi mzima?
Mzima tu.
Wema.
Naam. Kama kawa.
Naona leo unamwaga minoti tu, hali ikoje?
Kama mnavyojua mimi kama mzee wa njiwa, mnapofika katika sehemu hakuharibiki kitu chochote. Umeona nimeshafika hapa, njiwa karuka mara mbili, tumemaliza shughuli. Naam.
Kwa hiyo njiwa lile goli la kwanza ukamrusha akarudi, ukamrusha tena goli la pili.
Ni kweli, kwa sababu kwanza nilivyomrusha kwa marafiki zangu karibu, akaniambia bwana kila siku unavyokuwa unamrusha anakuwa anarudi. Sasa mbona muda umeenda tena njiwa anarudi? Nikamwambia hii tulieni, hili ni swala la muda, sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo kilikuwa ni swala la muda kama dakika 0 tu, njiwa alikuwa asharudi tena. Kukaa kidogo la pili akaondoka mazima mazima, njiwa akashaondoka, tushamaliza.
Kwa hiyo akirudi tena huwa anakupa ishara ya kwamba kuna goli lingine linaongezeka ama ikoje?
Yaani kila siku yani ukiona njiwa nimemrusha mara moja na akaondoka mazima mazima, ujue tayari hapo tumeshamaliza, goli ni moja. Lakini unapomuona nimemrusha akarudi tena, hata zote zimebaki dakika 2, ujue tayari bado goli lingine lipo. Naam.
Kwa hiyo ile mechi na Simba hakurudi kabisa, yani ulivyomrusha hakurudi kabisa, ulikuwaje?
Tuliloa.
Haya, niambie mchezo ulikuwaje kwa dakika 90 wewe ambao ulikuwa unautazama? Niliona ulikuwa una hofu, unatetemeka, una wasiwasi wale jamaa wakisogea kwenye eneo lenu.
Unajua mimi kama mimi mzee wa njiwa siku zote nakuwa najiamini kama mnavyojua mimi kabla ya mpira mimi matokeo nakupo niko nayo. Nilipo najua kwamba ni swala la muda. Lakini ulivyofika dakika 60 watu wote wakawa wananiambia bwana, mimi marafiki zangu wakali wale wazee wote wa njiwa ambao ni cabinet ambao mimi ndio kipo kama kiongozi wao, kipo na Modi Yanga, umeona tukawa tumekaa, umeona. Wakaniuliza mbona jamani, mbona mpaka sasa hivi? Nikamwambia hamna, hili ni swala la muda tu, si mnaona vizuri. Ngome itaruka, tunamaliza shughuli. Na hapa nakupasili. Kwa tunaenda kuwapiga tatu. Hiyo siseme, hiyo nimekwambia wewe.
Acha masia.
Hiyo tumemaliza. Kule kwao wanaenda kumalizwa kabisa.
Unajiamini vipi kama kwa kule unaenda kuwapiga hizo goli ambako ukitazama hapa kwenye walivyokuwa wanacheza ni hatari balaa?
Hamna, hii ilikuwa ni unajua unapokutana na Nabi kuna mambo mawili. Utafanya mambo yote lakini mwisho utatimiza lengo moja ambalo ni la kuchukua point 3. Sio na vizuri. Utafanya watu yote, utafanya sio na nini, lakini mwisho unatimiza sharti moja. Ndio hilo hilo ambalo kuwepo. Na hapo umeona sababu alizozifanya. Kule tunaenda kufanya balaa. Tunaenda kumaliza.
Kwa hiyo na maana balaa hilo ambao unalizungumza, wao pia wanatamani kufika hatua ya fainali, na unajua kwenye hatua kama hizi zinakuwa ni ngumu kweli kweli. Kipi ambacho unajipa wewe unasema that's why sisi hapa Young Africans tunafika hatua ya fainali?
Kinachonipa kwanza kitu cha kujiamini sasa hapa tumewapiga goli 2. Tukienda kwao ili wao waweze kwenda kuondoka, umeona lazima wapige goli 3. Yanga kama Yanga sasa hivi haiwezi kafungwa goli 3, sio unaona vizuri. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo sisi tunasema finali tayari. Tushaiona finali hapa tayari. Mguu mmoja uko finali, mmoja bado hatujaingia.
Tuachane,
Naam.
tuingie sasa kwenye FA ambayo mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kati ya Singida Big Stars na Yanga ambao mtamsubiria Azam ambaye anawasubiri sasa kati ya nyinyi wawili. Unaiona pia hiyo mkichukua hatua mkichukua pia kikombe cha FA?
Yanga sisi tumeshasema msimu huu lazima tuchukue kila kikombe ambacho tunachokishindania. Yaani ikitokea hata kama mtu kaweka jiwe akashaliita kwamba hili ni kombe la jiwe, lazima sisi tuchukue. Kwa hilo ni swala la muda, kwa sababu unajua kila kitu kina utaratibu wake. Hatuwezi tukaruka tu. Kwa hiyo ikifika muda wa kucheza pale, tunachukua pointi zetu 3, tunaondoka. Kombe la FA mimi najua ni swala la muda tu, bingwa kutangazwa ni Yanga. Kusha habari.
Mtani alisema kwamba nyinyi hamtofika hatua hiyo ambayo mnatarajia na walijua kabisa leo hamtofunga. Unawaambia nini wewe watani wako?
Mtani mimi najua tu muda wote siku zote huwa ni mtu wa kuongea mambo mengi, lakini mwisho vitendo hakuna, kama mnavyojua sasa hivi. Umeona sisi tuliwaambia sajilini wachezaji, wakaenda kutuletea wazee. Mzee mmoja lazima ili aweze kuendelea sawa, lazima amtie bleach, sijui aonekane wamzibe mvi, wa kuja kuondoka, sijui nani apigwe nini super black, mambo wazee wao wengine miguu yao ishaishiwa hadi supu mpaka sijui muda wote waweke kwenye maji ya baridi. Sisi tushatoka kwenye mambo kama hayo. Sisi tunasajili vijana kama mnavyoona. Sisi tunabebwa na quality ya wachezaji. Wale walikuwa hawana chochote. Wakatoka pale sisi tukasajili mtu kutoka Misri, katika Tunisia, umeona katika taifa ambalo la watu wa mpira, wakaenda kumleta mtu mmoja kutoka Singida ambaye anaitwa Robert. Wakasema eti Robertinho kwa danganya kwamba yule mnanili yule Mbrazil. Hakuna Mbrazil anaitwa Robert. Yule anakula makande, mbilimbi, sijui nini. Hata ukimleta dagaa Mwanza na Bukoba anajua kuwatofautisha. Kwa hiyo ile hawana chochote, hawana kocha, hawana wachezaji. Kwa hiyo watulie. Na wakifanya masiara tunachukua mara 10 mfululizo.
Shukrani sana bwana mzee wa Njiwa.
Shukrani pia.
Nikutakia kwanza ushindi mwema.
Haya, shukrani.